Sio kumkimbia, akatoa na mimba pia, akatoa na mimba pia. Sio kumkimbia, akatoa na mimba pia. Mwanamke wako akitoa ujauzito wako kushne,
Maana yake hataki kuzaa na wewe.
Haupo kwenye moyo wake.
Za chini ya kapeti kabisa, haziko rasmi. Tunasikia mpunga umekata bwana kwa bwana Makonde. Kwa hiyo nasikia Kajala amejaribu kumkimbia fulani hivi kijana wetu wa Konde Gang.
Sio kumkimbia, akatoa na mimba pia.
Nilipata hiyo.
Sasa mimba katoa.
Kwa hiyo mimba ndio imefanya aachwe ama pesa ndio imefanya akimbie?
Wewe jivutie picha tu, ushakuwa na magirlfriend kibao. Mwanamke wako akitoa ujauzito wako kushne,
Maana yake hataki kuzaa na wewe.
Haupo kwenye moyo wake. Ila mwanamke ambaye upo kwenye moyo wake, mwanamke ambaye anakupenda, mzee, hata ukimwambia toa, utanyonga, utaua, hatoi. Huyo ni mwanamke anayekupenda.
Kajala amekuja pale Konde Gang kwa ajili ya kumchuna harmonize.
Unakufilisi na amefanikiwa. Sasa hivi pale ukienda Konde Gang pale unakuta magofu tu. Hamna kitu chochote, yani unakuta magofu na walinzi na wapishi ndio kilichobakia pale.
Nasikia Makonde kakimbilia Zanzibar bwana kutokana na aibu.
Zanzibar kufanya nini?
Kaenda kukijichimbia huko kwanza ajipoze mawazo kidogo.
Hey, yeye aende akirudi anakutana na stress ziko pale pale. Hakuna alichokikimbia.
Leo Kajala pamoja na Paula wameposti video Instagram wakionyesha wanafanya shopping kubwa sana. Nadhani hii ndo mpango wao baada ya kufanikiwa wa kumfilisi harmonize, sasa wameamua kutumia hadharani.
Au ukisema kumfilisi kwenye lugha moja na kukubali, lugha nyingine na kukatalia, kwa sababu hawakumkaba yule mtu. Sawa, hawakumkaba wakamfunga kamba kwamba bana tunachukua hela, hapana. Alitoa kwa uzezeta wake mwenyewe na kushikwa shikwa ovyo, anacheka, anaachia hela. Kwa hiyo huwezi ukasema amefilisiwa, sema amejifilisi. Kwa hiyo lugha nzuri hapo ni yule bwana Makonde amejifilisi mwenyewe.
Na za chini ya kapeti kabisa, nasikia pia bibie kaondoka na kadi za zile renji bwana. Nasikia kaondoka na kadi za zile renji.
Hizo mimi sina. Hizo mimi sina za kuondoka na kadi ya renji. Sababu zile renji sio za kwao pia. Sio za kwao.
Za nani?
Kitu ambacho hamkijui nyinyi, zile renji ni za mfanya biashara mmoja hivi anaitwa Athumani. Yuko Kinondoni tu hapa. Ndio mwenye zile renji. Kampa tu yule bwana aoshee.
Apige picha.
Ndio hivyo.
Ile nyeusi nakumbuka ilipostiwa ikitoka Mbeya, anasema inatoka Zambia inakuja Dar es Salaam. Nadhani ilipostiwa ikitoka Mbeya.
Ikitoka Mbeya wapi bana? Hivi wewe ukitia mafuta hata wewe mwenyewe ukichukua gari yako ukanunua, huwezi kwenda Mbeya ukasema sasa natoka Mbeya nakuja Dar.
Inawezekana.
Sasa gari unaitoa Mbeya hapo unasema eti nimeleta gari mpya. Rolls Royce ilishuka katoka Mbeya. Kadri ya kizezo shusha Diamond Platnumz zilishuka zikatokea Mbeya. Acha mambo ya ajabu ajabu hayo. Yaani gari utoe Morogoro, utoe Iringa, utoe Mbeya afu useme eti nimeleta gari. Kamba tu hizo wanatufunga funga. Na nyinyi mnakubali kufungwa kamba kirahisi.
Unahisi katika mziki wa harmonize anakosea kipande gani kikubwa sana?
Hafati protocol muziki unavyotaka nini? Kwanza sasa hivi ameacha kuimba muziki mzuri. Badala ya kufanya muziki mzuri, ameconcentrate na kumuimba Diamond Platnumz. Yaani muziki wake ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho anamdisi Diamond Platnumz au anadisi WCB. Mwanzo mpaka mwisho atamwimba Kajala. Sasa muziki wa namna hiyo hauwezi kudumu. Huwezi kuimba muziki wa namna hiyo ukadumu. Mbona alikuwa anaimba huyu huyu Aiyola bado si nini kwangwaru, alikuwa yuko vizuri. Kilichomharibu hapa katikati ni nini?
Majungu.
Majungu.
Wanaomshindanisha Diamond na Harmonize wako sahihi kwa sasa? Muziki wa Harmonize uliofikia.
Unapata dhambi kubwa sana. Amo sasa hivi wapinzani wake ni Mabantu, amo sasa hivi wapinzani wake ni Marioo, Baddest. Hao ndo wanakaa sahani moja na Amo. Amo hawezi kukaa sahani moja na Diamond Platnumz, hawezi kukaa sahani moja na Rayvanny hata siku moja. Wale wamempiga gepu, wamemzidi, wako mbali, hawezi kuwasogelea.
Tunaona albamu ya Harmonize inachanua sana anga, na juzi amepost amefikisha streams milioni karibia 30 kama sikosei.
Shikilia hapo hapo. Halo.
Mimi sio chawa, kwa sababu mimi mtu akisema mabaya nampa anachostahili, akisema mambo mema nasifia.
Tunaona upande wa pili kundi la Konde Gang limebaki lenyewe, tuseme ni kundi ambalo limebaki na wasanii wawili akiwemo CEO pamoja na msanii wake wa kwanza anamzungumzia Ibra. Kundi linaporomoka bwana, wewe unaliongeleaje hili?
Hajajipanga yule bwana, alikurupuka kwenye kuanzisha lebo. Unajua lebo sio kila kitu mtu ambacho anaweza kakifanya. Lebo inahitaji uwe umejidhatiti vya kutosha, lebo inahitaji bajeti, lebo inahitaji pia uwe na kipawa cha kuongoza watu, kwa sababu kuongoza watu sio kila mtu anaweza kaongoza watu, sio kila mtu. Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti. Kuna huyu kampa kipawa cha kuchamba, mwingine kipawa cha kuongoza, mwingine kampa kipawa cha kuongea. So kila mtu ana kipawa chake. Sasa bwana Hamo hana kipawa cha kuongoza. Na hii ni tafsiri tosha, kwa sababu angalia wasanii wake wote wote, hakuna msanii ambaye alifika, hayupo hata mmoja. Hakuna msanii hata mmoja unaweza ukaniambia anaweza akaandaa show ya peke yake, hayupo. Na wasanii wanaondoka pale ukiwa bado hawajafanikiwa chochote. So alikurupuka akafanya maamuzi ya haraka. Alafu ukizingatia sasa hivi amekuwa kama gari bovu, anaendeshwa tu na mwanamke.
Harmonize ana hela bwana, kwa hiyo mimi naamini kwamba anaweza kuisogeza lebo mbali.
Anayo hela ya kubadilisha mboga, kwamba leo anakula dagaa, kesho anakula nyama, kesho anakanga mayai, ndio hela aliyokuwa nayo. Hela ya investment ya mziki hana.
Hujaona malenji yale mawili?
Malenji feki yale mnababaika na malenji feki, si wenye malenji yale tunawajua. Yeye kayachukua tu pale kuyanadi. Nyinyi mnajua kama lenji zile ni feki tu, yeye ananadi tu, anafanya biashara pale.
Mapenzi bwana. Kikawaida tunaona mtu kama Burna Boy anamenejiwa na mama yake mzazi. Unalizungumziaje swala la kuchanganya kazi na mapenzi ikiwa Harmonize naona meneja wake alikuwa ni kipenzi chake Kajala?
Sasa kuna vitu viwili lazima tuvitofautishe ambavyo watu wengi sana hawavifahamu na wasanii wengi wa Kitanzania hawalijui hili swala. Burna Boy anapomenejiwa na mama yake, sawa, amepewa kategori ya negotiate, yani kufanya mijadala ya kibiashara, umeelewa? Lakini mamake na Burna Boy yeye hawezi kutafuta shows, hawezi kutafuta matangazo, hawezi kufanya sijui hivi hivyo vyote, kawaachia mameneja ambao wanaweza hizo kazi. Mama kabaki kwenye biashara ya kubagaini tu, sio, umeelewa? Meneja unataka kuonana na Burna Boy na nini, mtu wa kwanza utaonana na mama yake. Wale mameneja wako busy wanafanya issue zao zingine. Kwa mama kuna category ametengewa, lakini sio kwamba Burna Boy anaposema mama yake ni meneja basi unafikiri ndio mama yake anatafuta show Marekani sio wapi? Hapana, la hasha.
Wewe Kajala ana kazi gani pale Konde?
Hilo ndio kosa sasa. Kajala ina experience gani ya mziki? Hana. Ana uzoefu gani wa mziki? Hana. Ameshawahi kuwa manager wa mziki? Hapana. Wewe leo unampa umeneja, kwa nini Konde isisambaratike?
Na chini ya kapeti nasikia yule mwanamama ndo anawachomoa bwana. Wakina Chidi, wakina Kili, wakina Anjella.
Huwezi ukaacha kumconsider Kajala kwa sababu Kajala yuko pale kama mwanamke wake, na sisi wanaume tulivyo, huwezi kufanya maamuzi bila kumshirikisha mwanamke wako, lazima umshirikishe mwanamke wako. Kwa hiyo yule Kajala atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi si ambacho sitaki kuamini kwamba moja kwa moja Kajala ndo ameleta proposal mezani kwamba watimue. Hapana, ila alishiriki. Ni kweli wanaleta hasara, timua. Hiyo atakuwa ameshiriki, lakini sio kwamba yeye ndo amepeleka proposal kwa Hamo kwamba bana, haya kweli wanaleta hasara hawa wafukuze. Hapana.